Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Tuendelee kusoma kitab Bulugh al-Maram, ahkam siyam. Soma hadithi. Naam.
بسم الله. قال المؤلف رحمه الله تعالى عليه: وعن حفصة أم المؤمنين رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من لم يبيت الصيام قبل الفجر فلا صيام له. رواه الخمسة. ومال الترمذي والنسائي إلى ترجيح وقفه، وصححه مرفوعا ابن خزيمة وابن حبان. وللدارقطني: لا صيام لمن لم يفرضه من الليل.
Naam, alhamdulillah. Hafsa mke wa Mtume Muhammad sallallahu anasema Mtume akasema, man lam yubayt siyama qabla al-fajr fala siyama lah, mtu yeyote hajaweka nia kabla ya alfajri, usiku kabla alfajri, hana somo. Hadithi hii amepokea khamsa ambayo tumetaja khamsa kina nani, na Tirmidhi wa Nasai wanasema hadithi mawquf ni kauli ya Hafsa, sio kauli Nabii Muhammad sallam. Lakini Ibn Hajar anasema lakini hadithi ni kauli Mtume Muhammad sallam marfu'an, na hii amesema Ibn Khuzaimah Ibn Hibban, na hii hadithu sahih marfu' ila Nabii sallallahu alayhi wasallam. Na Daraqutni ametoa riwaya nyingine, Mtume anasema la siyama liman lam yafridhu min al-layl, hana somo kama mtu hajaweka nia kuanzia usiku. Nena albayat Kiarabu wanatumia usiku, usiku mchana kulala inaitwa qailula. Sasa natakiwa usiku mtu aweke nia. Mtume sasa anasema hadithi mbili hii wote, mtu yeyote atakufunga lazima aweke nia usiku kabla fajr hajaingia. Riwaya hii imeweka wazi ambayo anasema kabla alfajri, sio usiku baada al-maghrib, kabla alfajri, wakati unakula daku unatakiwa uweke nia wewe kesho unafunga. Kama hujaweka nia kwa ndani moyo yako, usomu huna, manake innama al-a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. Kila amali, kila ibada ina connection na nia. Sasa lazima somu mtu aweke nia ni usiku. Sasa swali linakuja, nia nitamke? Madhhabu Abu Hanifa na Malik na Ahmad bin Hanbal wa hata Shafiia wanaona kudhihirisha nia ni sio sharti wala sio wajib, sio lazima. Nia mtu aweke nia dhamira haba, mimi kesho nafunga hivi nia, lakini kudhihirisha wote wanasema sio lazima, isipokuwa Shafiia wanaona kudhihirisha nia mara nyingine ni inapendeza, lakini kwao sio lazima, sio sharti. Lakini wote wamekubaliana mahalu nia alqalb, nia mahala pake ni moyo. Lakini mtu kutalaffudh nia, wote madhhabi nne wamekubaliana sio lazima na sio sharti, sio wajibu. Lakini baadhi Shafiia wanasema inapendeza, sunna mustahaba, mtu ili kitu yuko ndani yake adhihirishe hao, lakini Malikia na wengine wanakataa. Rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Na Mtume hajawahi kudhihirisha ibada yote anafanya, sala au somo, hajawahi kudhihirisha nia sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa amedhihirisha nia ya haji wa umra, labbaik allahumma hajjan, labbaik allahumma umra, amedhihirisha. Sasa bora zaidi kama mtu sehemu Mtume amedhihirisha, dhihirisha, sehemu Mtume hajadhihirisha, usidhihirishe, bora zaidi. Lakini kama mtu amedhihirisha, sio maana sisi tumkufurishe, tumtukane, hizo sahihi. Lana baadhi Shafiia wanaona bora zaidi, yani bora sio lazima, bora zaidi kwa au bora au inapendeza mtu kudhihirisha ile kitu yuko moyo adhihirishe mdomo, wanaona hivi. Lakini hakuna hadithi tunasema amedhihirisha nia au katika sala kusema na wetu usali fardh al-maghrib, na wetu usoma qadr, Mtume hajawahi kusema sasa. Lakini baadhi Shafiia wanaona kudhihirisha kwa kutamka kwa ulimi kwao ni sunna mustahaba, lakini kama mtu hajadhihirisha wanaona somo yake ni sahihi madama amekiri na ameweka azma katika moyo wake, wanaona somo yake ni sahihi. Umeeleweka hapo? Naam, tafadhali.
وعن عائشة رضي الله عنها قالت: دخل علي النبي صلى الله عليه وسلم ذات يوم فقال: هل عندكم شيء؟
Allah
قلنا: لا. قال: فإني صائم. ثم أتانا يوما آخر فقلنا: أهدي لنا
haisun
حيس، فقال: أرنيه فلقد
asbahtu.
أصبحت صائما، فأكل. رواه مسلم.
Ana Aisha radhiallahu anha qalat, Aisha amesema radhiallahu anha, Mtume siku moja amekuja kwetu. Inaonekana hadithi Mtume amekuja baada alfajri, maana baada jua kuchomoka, yani wakati kusali sala ya Eid, yani saa 1:30 hivi, 12:30, saa 1:30, muda kama hivi. Mtume akaja nyumbani, ni wakati wa salatu dhuha. Amekuja nyumbani Mtume sallam, kauliza Aisha, hal indakum shay, chakula ipo? Nasikia njaa mimi, nataka nile. Qulna la, akasema hapana, chakula hatuna leo. Qala bas, Mtume akasema fa inni idhan saim, kuanzia sasa hivi mimi nimefunga. Thumma, kisha anasema Aisha, atana yawman akhar, kaja Mtume siku nyingine, siku ya pili, siku nyingine kauliza vile vile, hal indakum shay, je, chakula leo upo? Tumemwambia faqulna uhdiya lana haisun, uko watu jirani umeleta sisi hais. Hais ni kama inafanana asida au Yemen tunatumia sisi, inafanana kitu kama bokoboko, ni asili yake samni na tende. Tende umetoa ile ya ndani ya koko, sio umetolewa ile ya ndani, umeweka samni, mtu amechanganya pamoja, yani yuko kama bokoboko au kama asida. Sisi inaitwa asida tamr. Tunayo chakula leo hii, watu jirani umletea zawadi, uhdia ni hadia, haisun. Faqala, Mtume akasema arinihi, hebu nioneshe, nione kwanza chakula yenyewe. Faqala asbahtu saiman, leo nataka niweke nia kama siku ile, kama jana ile nifunge, nafikiri chakula hamna, madamu ipo, hebu nioneshe. Kaona, kampenda, faakala, amekula. Hadithi hii ina faida mingi sana. Hadithi hii inaonyesha somo ya sunna, mtu anaweza kuweka nia mchana kwa sharti asile, si baada alfajr umekula breakfast alafu unakuja saa 4 nasema nimefunga. Sharti usile kabisa, yani tangu jana hujala. Alfajr imeingia, baada alfajr kubasuka, fajr sadiq, adhana ya pili ambaye maadhi nasema salatu khair min nawm, wewe hujala, umekuja nyumbani saa 2 3, chakula ipo hamna, acha leo nifunge, utapata thawabu. Somo ya sunna sio kama unaweka nia mchana asubuhi baada alfajr, kuweka nia baada alfajr asubuhi haina shida, inakubalika. Lakini tofauti somo ya fardh, somo fardh ni nzito, nguzo katika Uislamu, lazima nia uweke katika usiku kabla ya fajri ya kweli. Sasa hii hadithi na Mtume sallam ilikuwa zangu Uislamu, sala fardhi lazima anasali amesimama. Sala sunna hata mara nyingine hajachoka, yani anaweza kusimama, anasali yeye amekaa. Maana tulikana ibada ya fardhi na ibada ya sunna uzito wao ni tofauti. Ya fardhi sala lazima usimame kama unaweza kusimama, lakini sunna unaweza kukaa hata wewe hujachoka wala huna udhuru, huna shida. Vile vile somo ya fardhi na somo sunna ina uzito wake. Fardhi wa somo ya fardhi ina uzito, lazima nia uweke kabla alfajr, kabla ya adhana ya pili lazima uweke nia. Lakini somo sunna sio uzito namna hii, na yeye lazima uweke, bora uweke usiku, lakini kama itokea dharura utakuweka nia baada alfajri haina shida, lakini fardhi haikubaliki, haikubaliki kabisa. Lazima fardhi uweke usiku kabla ya fajri, adhana ya pili. Hadithi hizi pata faida. Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye bora kuliko viumbe yote. Nyumba yake mara nyingine ilikuwa chakula hamna. Mimi leo na wewe Uislamu talamika maisha ngumu, maisha ngumu. Nakuuliza maisha ngumu, yuko siku kwako nyumbani hajapikwa chakula? Ipo. Mwezi mzima hajawasha jiko? Ipo. Aisha radhiallahu anha anasema inapita mwezi na mwezi, mwezi mmoja au mbili, Jikoni kwao hawawashi moto, chakula hawana. Unakula nini? Anasema unakula kitu nyeusi mbili, tende nyeusi na maji nyeusi. Lakini nyumba ile ambayo mara nyingine watu wao wanakaa njaa, wanakaa mwezi mmoja mbili tatu, jiko haiwaki, hakuna msosi, hakuna ubwabwa, hakuna chipsi, hakuna nyama, hakuna ambayo leo tunakula aina tofauti chakula sisi, hawapati. Walikuwa mtume anakuja kwake hajui chakula ipo hamna. Lakini nyumba ile wameishi dunia bora kuliko sisi, hao wote Mtume sallam bora kuliko viumbe yote, na wake zake bora kuliko sisi zote, radhiallahu anhunna jami'an. Lakini nyumba hii pamoja hivi ilikuwa nyumba wahi inashuka na Jibril inashuka. Wao wameishi dunia kama sehemu ya kupita, hawajaishi dunia kama wanakaa milele. Kama sisi leo watu wanaishi dunia yani kama ishi kama mwingie nyumba wako kila kitu anachanganyikiwa mtu, nyumba yao nzuri, usiku halali. Hii dunia sehemu ya kupita. Wao wanajua dunia ni shamba, unalima, unafuna ni akhira. Mtume anaweza kumwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, nishushie mali yote dunia nile na raha kama wanabata wafalme wanakula. Hajasema, anajua sehemu ya kupita. Na mara nyingine mtume anafunga na ni hajar, jiwe kwa tumbo lake kwa njaa. Lakini dunia sehemu. Sasa hii inaonekana mtume asema nyumba yake mara nyingine chakula hamna. Na mtume hajui nyumbani chakula ipo ama hamna. Kama wanaume wengine sisi, bora mimi nilete mchele, bora imeisha. Umeiba, umegawa. Hajui hii kazi nyumbani macheki na mama ipo, hajui iko nini. Mtume anakuja chakula, lakini watu wengine Allahu akbar. Yani kama kitu kingine kitu, mbona nyanya imepungua moja hapa? Allah, hii kazi kina mama, nyanya imepungua, nyanya wewe na nini mama, nyanya nyanya, mambo ndogo, kitunguu saumu, macheki na mama. Madamu hawafanyi israfu kubwa, machie. Lakini kama anafanya israfu, anachezea chakula sawa. Lakini mimi nakusudia Mtume sallam haji hata ndani nyumba yake, ndani nini chakula hivi. Sio hivi, anakuja anasema chakula upo. Sallallahu alayhi wasallam. Hadithi pata faida nyingine, Mtume alikuwa anakula hadia, zawadi, ilikuwa sadaka hali. Imekuja hadithi anasema nahnu alu Muhammad hurimat alaina sadaqa, sadaka kwetu ni haram. Na siku moja kaona Hasan na Hussein kachukua tena kaingiza mdomo, kasema kakhin kakhin au bakhin bakh, kama anamfokea, toa wewe, hujui kama sisi, mimi familia yangu sadaka hatuli. Washarifu takiwa asili ya sadaka, lakini wanachukua kitu inaitwa ghanima. Ghanima Kiswahili inaitwa nini ghanima? Ngawira. Kama Suratul Anfal Mungu ametaja, inma ghanimtum min shay'in fa lillahi khumsuhu wa lirrasul wa lidhil qurba. Alqurba maana yake karaba mtu, yani watu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Almuhimu Mtume sallallahu alikuwa hawali sadaka, lakini zawadi ilikuwa anapokea kula. Kwa nini? Mtume hadithi nyingine akasema sadaka chafu ya watu, chafu ya watu. Khudh min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Tuzakihim maana yake utamtakasa, safisha mali zao. Sasa uchafu hauwezi kuwa. Lakini ulama Shafi'i, Imam Shafi'i anasema kama yuko zama serikali wa Uislamu hakuna, khalifa wa Uislamu haipo, na washarifu hawabati fungo ya ile ngawira, sio ngawira hawabati. Kama hao maskini kwa dharura unaweza kuomba sadaka, manake hawabati ngawira. Lakini kama mtu sharifu anaweza kupata sehemu yote kitu bora sadaka asile. Mtu anasema ilikuwa sadaka hali. Mtume akasema arinihi, nioneshe. Na hapa dalili chakula huwezi kula baka uone kwanza chakula aina gani. Mtume sallallahu alayhi wasallam baadaye amekula. Hii leo tumesimama hapa, hadithi mbili hii ni fardhi, lazima uweke nia usiku. Kama hujaweka somo zako sio sahihi. Kutamka, ulama wote wanasema sio lazima kutamka, madhehebu yote wanne isipokuwa Shafi'i anasema inapendeza kama mtu, yani sio shida au haina shida kama mtu atadhihirisha, lakini Mtume hajadhihirisha sallam nia. Lakini somo ya sunna mtu anaweza kuweka yani nia hata mchana kwa sharti takiwa asile kitu chochote. Allahu a'la alam.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.